Assalamu alaikum ndugu wa Tanzania wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Lakini na mazungumzo ninachokiongelea mimi ni katika swala zima la watu kujifunza mitishamba. Mimi kama nilivyosema ni mwalimu wa walimu na ni fundi wa mafundi katika swala la mitishamba. Kama kwa mtu yote awe ndani na nje ya nchi, bila kujali mimi nina elimu gani au labda amesomea nini au ni nani, kama anahitaji kujua mti, mimi nawakaribisha sana watu wajifunze, waweze kujua mti. Hakuna kitu kilichokuwa zaidi ya mti shamba. Mtu aujue mti kuanzia juu chini na unavyoandaliwa mpaka inaitwa dawa. Mimi nafikiri nawakaribisha Watanzania wote wanahitaji kujifunza, karibuni kwa Tabibu Ntamba na Mungu ili muweze kusoma miti, kwa sababu mimi mti naujua na ninauelewa vizuri, kwa sababu nimecheza nao na miaka mingi sana, kutoka kwa wazazi wa mababu wamenifundisha mengi, na namshukuru Mungu, mti ndio unanifanya mimi leo niweze kuitwa fulani na niweze kuendesha maisha yangu na familia yangu kwa kutumia mti shamba. Kwa hiyo sio kitu cha kukichezea. Kwa hiyo ninachokisema kwanza, nasema karibuni sana katika kituo cha Tabibu Ntamba na Mungu, mjifunze, muelewe kama ni madaktari, kama ni nani, wote wanaotaka kujua, mimi nitakuja kuwafundisha mti shamba ni nini ili watu waweze kuelewa, sio kusikia tu au kuona kwenye chupa au unatumiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.